Gold Mine. Mgogoro huu umekuwa ni mrefu. Naibu waziri alitoa maelekezo kwamba wachimbaji wadogo watafutiwe vitalu ili waweze kuhamishwa, lakini toka ametoka naibu waziri mpaka leo hii wachimbaji wadogo hawajapewa vitalu, lakini mwekezaji amekuwa akisema watu watoke. Mimi nilikuwa naishauri serikali yangu sikivu kuwa wachimbaji hawa watafutiwe vitalu, cha kwanza. Cha pili, kama mwekezaji yuko tayari kuachia eneo hili waweze kujikimu kwa kila siku, kwa sababu eneo hili linanufaisha zaidi ya kata 5 ambazo zinazunguka maeneo haya, kwamba wachimbaji wadogo wanakuja wanafanya shughuli zao. Lakini kingine, wachimbaji wadogo wameingia mikopo kwenye mabenki kwa watu binafsi, kwa hiyo bado hawajalipa madeni, na mikopo hii tumeisaini sisi wenyewe ofisini. Na niombe sasa serikali ikajaribu kuangalia kwa umakini zaidi swala hili, maana limeanza kuzua taharuki toka limetokea.
Ni kweli tuna sakata la wachimbaji wadogo ambao wamevamia ndani ya leseni ya KANUC, lakini kama mlivyoona uchimbaji wao wote unafanyika wako ndani ya leseni ya KANUC. Na kama unavyojua ndugu watangazaji, ni kwamba sheria ya nchi imeelekeza wazi kwamba huwezi ukampora mtu ardhi yake bila kufuata utaratibu. Watu wote walioko ndani ya leseni ya KANUC, endapo kutakuwa kuna haja ya kuwaondoa, lazima watalipwa fidia kabla ya kuondoka ndani ya leseni. Zoezi linalofanyika ni kujaribu kuzuia uchimbaji wa kivamizi unaofanyika ndani ya leseni.
Mimi ninachokiomba Mama Samia atuangalie, hatuna pa kula, atuangalie kabisa kwa moyo mmoja.
Sasa nashtuka wameweka beacon na nani uzio, na askari wanatuambia kesho saa 4 wasione mtu. Tukabaki na taharuki kwa kweli. Hili swala linatusikitisha sasa sisi wamama, kwa sababu sisi shughuli zetu zote ni hapa.
Na hapa kuna wazee ambao wamekuwa ni vizazi hata vizazi wakijishughulisha na uchimbaji wa madini, wachimbaji wadogo wadogo. Sasa mwisho wa siku imefikia hatua hatujajua utaratibu uliopitika, tunashangaa mzungu anaingia, anaingia, anaingia. Leo hii hawa wachimbaji wadogo wadogo tunafukuzwa.
Niliyesimama hapa ni mjane. Mama yangu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wangu au rais wetu. Tupo chini ya miguu yako tunalia, tunalalamika. Utuonee huruma sisi wanyonge. Bila huruma yako machozi yetu mama hatuoni wa kuyafuta.
Mwekezaji anasema kwamba hawezi kulipa fidia ya maduara, atafanya tu valuation ya watu wa mashamba, wenye maduara hawatambui. Na valuation inapoletwa sasa unakadiriwa tu makadirio ambayo haiendani na malipo ya ardhi. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa hata kushiriki mambo ya valuation. Mfano kama maeneo tumeyanunua mengine umenunua labda milioni 5, yeye anakuja kutoa uthamini wake laki saba. Sasa hiyo inakuja sasa.